Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Hivi unavyonitizama, uungame dhambi zako na utubu na useme, Yesu nakukubali, ingia ndani ya moyo wangu, utaokoka, kwa sababu kila anayekiri na kuamini anaokoka. Mtazamaji wangu, wokovu ni rahisi. Mpokee Yesu, umwamini leo, atakuokoa. Sema sala hii pamoja na mimi. Sema, E Mungu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nimetubu dhambi zangu na makosa yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo, nimemkataa shetani na mambo yake yote, na nimemkubali Yesu awe Mwokozi na Bwana katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini na nimetubu na nimeokoka. Amen. Ikiwa umemaanisha kusema sala hiyo, ninakutangazia kama mtumishi wa Mungu ya kwamba wewe sasa umeokoka. Wewe sasa umezaliwa mara ya pili. Jina lako limefutwa kwenye kitabu cha hukumu na limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Tushangilie na malaika mbinguni pamoja kwa sababu ya huyu mmoja ambaye ametubu. Amen.
Hiyo lelio nayaweza, hiyo lelio mambo yote, hiyo lelio nayaweza, hiyo lelio mambo yote. Yesu ameniokoa, amenisamehe dhambi, ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Amenipa na uwezo, mimi ni mwana wa Mungu, nikiomba neno lote yeye hunipatia. Naweza kuhubiri, naweza kumwimbia, naweza kuwalea watoto alionipa. Sio kwa uwezo wangu, Mungu ameniwezesha, amenipa na akili nikae na mke wangu. Yeah. Kaeni nao kwa akili. Hiyo lelio nayaweza, hiyo lelio mambo yote, Iyo lelio nayaweza. Iyo lelio mambo yote. Mimi hapa ni mshindi, siogopi walimwengu, na Yesu alishinda yote kwa ajili ya